Kenya imeshuhudia ongezeko kubwa la bei ya mafuta na kusababisha athari mbaya katika sekta mbalimbali nchini, huku watoto wa shule na familia zao wakiathirika pakubwa. Wadau wa sekta uchukuzi wamepania kuongeza nauli huku abiria wakilalamikia nyongeza hiyo. Hii hapa taarifa hiyo.
Kupanda kwa bei ya mafuta kumekuwa na athari za moja kwa moja kwa wanafunzi, kwani wazazi wengi wamekwama na watoto wao kwenye vituo vya mabasi tangu asubuhi, wengi wao wakitegemea usafiri wa umma kuwapeleka watoto shuleni.
Hata hakuna kazi saizi.
Hata hivyo, kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta hivi majuzi, nauli za usafiri zimepanda sana. Imekuwa changamoto kubwa kumudu nauli zilizoongezwa, hali ambayo imeweka mkazo katika fedha zao.
Nilikuwa nauliza kama wanaweza shukisha fare na watuongezee gari ndo tuende shuleni tusome.
Sekta ya uchukuzi pia imeathirika kwa kiasi kikubwa. Kulingana na wadau katika sekta hiyo, kupanda kwa bei ya mafuta mara kwa mara kumewaathiri sana kibiashara huku na kusababisha ongezeko la nauli.
Kwa majina naitwa James Odhiambo. Niko na mtoto wangu hapa anasoma Ogande Girls. Na tulikuja hapa saa 11 mpaka saa hizi inaelekea saa 7. Hakuna magari. Tumekaa hapa, hata umeona wengine ndio wale ndio saa hii tunatafuta gari wapande. Kwa hivyo tunaomba serikali jameni, ha? Hii mambo ya mafuta wametuongezea leo imetu affect kabisa, kwa sababu sisi kama wazazi tunaumia.
Kwa majina naitwa James Aseta. Mimi ni mzazi pia ni Mkenya halisi, lakini leo tumeona changamoto tangu asubuhi. Tumeleta watoto wasafiri kurudi mashuleni, lakini hakuna magari, hatuoni utaratibu vizuri. So kutoka asubuhi tumekuwa hapa tangu saa 11:30 mpaka saa hizi hatujapata magari ama usafiri yeyote.
Wakenya sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua za dharura ili kupunguza bei ya mafuta na kuhakikisha uwepo kwa njia za usafiri nafuu.
Kwa majina naitwa James Nyariki, ni dereva ya Ong'ata Rongai Bus Service. Shida tumepata kubwa sana ni pande ya mafuta. Mafuta iko juu zaidi. Kwanza siku ya leo wazazi kurudisha watoto shule imekuwa shida. Pande ya fare kuna mahali tuna charge 50 shillings, leo ilikuwa 70 to 80.
Kwa majina naitwa Peter na operate kwa matatu za kutoka Kiserian kufika town. Kulingana na hali ya mafuta kupanda, upande wa matatu naona wako sawa, juu bei imepanda ya mafuta, hata abiria nao watafika bei juu kutoka Kiserian kufika town inakuwa 150, venye mafuta imepanda sasa ni 200. Sasa hatuna stage ya 20 bob. Ile stage ilikuwa ya 20, sasa ni 30 bob. Kwa hivyo sasa mtu mwenye anaumia ni abiria. Juu tukisema tubebe ile bei yenye ilikuwa ya kawaida, nadhani gari hata pia tunaweza inamisha kama pikipiki, na gari kuinamisha ni ngumu. Sasa ile kitu sisi tumefanya ni kuongeza bei kulingana venye president ameongeza mafuta, vile alisema bottom up, tumetoka chini tumepanda juu.
I'm asking the government or whoever concerned to come and please come in the aid of us. You assist us.
Nikiripoti ya runinga ya Hope, jina langu ni Joy Gatwiri.